Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibul qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuru wal absari wa dhiyaiha. Leo hii tunaendelea katika makala zetu za chaneli zetu hizi za Sultan Online juu ya kuwafahamisha watu mambo mbalimbali ambayo yaweza kuwasaidia kwenye mambo yao ya dunia na akhira. Tunapenda kukumbusha mambo ambayo yanafanya dua ya kubalika. Kuna mambo ambayo ukilazimikiana nayo basi dua zako lazima ziwe ni mustajaba, dua mustajabu. Jambo la kwanza limeelezwa, kwanza mtu kujizuia na maasi wal fahashai. Mtu akijizuia na maasi yaliyokuwa munkari na fahashai, mambo ya zinaa. Wakubwa wamesema jambo hili la kujizuia na fahashai wal munkar ndiyo jambo ambao la awal linalofanya mtu dua zake zikubalike kwa haraka sana. Na jambo la pili wamezungumza wanazuoni, addawamu ala salawatul khamsi, ni kudumu juu ya swala tano. Mtu akawa vipindi vitano ana viswali vizuri, anavitekeleza vizuri, basi hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea dua zake mtu kukubalika kwa haraka. Jambo la tatu, walmuwadhabata ala sunati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kudumu katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sunna ambazo zilizungumzwa hapo. Wanazuoni wa ilmu hii wamezungumza kwamba awe anafunga Jumatatu na Alhamisi tarehe 13, 14, 15, yaumul abyad, zile ziwe anazishiriki vizuri, basi atapata kabuli, atapata mambo mbalimbali. Na jambo lingine ambalo katika sunna ambazo zinampandisha mtu kupata kubuli hasa, basi ni zile sunna za swala kablia, baadia, tahajudi, sunati tasbihi, sunati istighfari, sunati tauba na sunna zile ambazo zote zinazotaalaki na mja kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna mwanachuoni mkubwa miongoni mwa watu wetu wa miaka hii, wallahi Sheikh Amir bin Saadi, wallahi alikuwa kwa macho yangu alikuwa anadumu, matokeo yake ilikuja kuwa ni makubwa sana. Alikuwa anachukua maji anatia kwenye koroboi, wallahi maji yanawaka, yaani maji yanakuwa mafuta ya taa. Kwa nini? Tulipomuuliza kwa nini, asema hizi ni siri za mambo haya ambayo tuliyazungumza, ni siri kubwa sana. Na alikuwa akifika sehemu kama sehemu hana nauli, basi anasema maneno tu tote Mungu anampa, anajishtukia. Hata ukimwona yule pale ukisema ukimbilie, huwezi ukamshika. Lakini nini, walikubalika kutokana na kufanza mambo haya. Faya iwa ikhwan, tulazimikieni kufanya haya mambo ambayo yanaweza kutuinua sisi katika kufika kwenye madaraja kama haya, dua zetu kukubalika. Tukisema rabbana atina fid dunya hasana, ahala wa sala. Na wengi waliofuata mambo haya wakajikataza na maasi, wakafanya taratibu hizi, wallahi Mwenyezi Mungu aliwafunua vifua vyao vikawa vinaona mbali kabisa kushinda hata macho ya kawaida. Kabla hajambo hajatokea, basi wao walikuwa wanaona haya mambo. Faya ikhwan, tukamate haya mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu kupata kubuli akifanya dua ikubalike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Akhikum inshallah Sheikh Rashid Msadi wa Kibura.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.